Anza safari yetu kuelekea Mtwara, hatimaye tuko Mtwara 99.7 Wasafi FM kwa ajili ya Wasafi Festival 2023. Hii imeenda, hii imeenda, na kama unavyoona niko na famous dance in Africa. Yo yo, anaitwa Mose Iyobo. Inakuaje?
Eh bwana, poa sana.
Kama vibe liko on.
Fresh. Limefunguliwa tokea tarehe 1.
Au sio?
Ehe.
Niliona unasinzia nikasema huyu ataweza kuvaibika kweli huyu tukecheki.
Hamna, nilikuwa napunguza tu vitu fulani ili nikifika niamshe.
Au sio?
Mhm.
Kipi ambacho tutarajie kumuona Mose sasa? Mose kama Mose huyu hapa kwenye stage, kitu gani ambacho kinakuwa cha tofauti kwa mwaka huu 2023?
Nafikiri nikiwaambia nitakuwa nimetoa siri za kambi. Wanachotakiwa waje kwa wingi pale, wana Mtwara, wa Machinga wote, kama nilivyosema, hii ni sikukuu ya Wamachinga.
Oh yeah.
Kwa Wamachinga waje kwa wingi kuona New Moses. Unajua huu ni mwaka mpya na sijawahi kukanyaga tena Mtwara tokea miaka mitatu minne iliyopita.
Oh yeah.
Hii nafikiri ni mara yangu ya kwanza kwenye huu mwaka. Kwa hiyo nimekuja na vitu vingi sana tofauti.
I like the way you say new Moses. Sijawahi kusikia unasema Moses. I like Moses more than Mose.
Okay.
So Mose, mimi ni mmoja kati ya watu ambao walijiuliza, lakini watu wengi pia walijiuliza kwa nini Diamond alitangulia kuja Mtwara na ndege, alafu wewe umekuja na sisi na bus.
Yeah.
What's going on?
Okay, humo kuna timu nzima ya madansa kwa sababu hatukumaliza maandalizi ya show, kwa hatukuwa na sababu ya kuwahi kuja kufanya. Yaani tungewahi tungekuja tungekaa tu hizo siku mbili. Kwa
Mngekuwa mnawasubiri hawa.
alafu ingekuwa ni hakuna tulichokuja kukifanya.
Okay.
Kwa timu yangu nzima ilibaki kuendeleza maandalizi ya show na tumekuja kamili kabisa kuja kufanya show. Yeah, na ndio maana tulibaki ili tupande basi.
Oh.
Alafu ni usafiri mzuri sana.
Sana, mimi nimeenjoy sana unajua.
Ile ndege inatumia si dakika 30 kuja hapa.
Hata upigi story na so umeenjoy bus kuliko ndege.
Yeah. Sana, yeah.
Niambie, Diamond ni mmoja kati ya watu ambao huwa wana perform, wasanii I mean, ambao huwa wana perform na watu wengi sana kama dancers.
Yeah.
Na wewe ndo dancer mkuu kwa Diamond Platnumz. Kipi kinakuwaga kigumu kuwa train wale madensa wengine ambao wanachukuliwa, let's say kama amekuja Mtwara anapata wapya, wewe ndo unaye wa train.
Yeah.
Kipi kinakuwaga kigumu sana?
Kigumu ni kuhakikisha wanajua zile nyimbo. Unajua madansa wengi wanakuja na mfumo wao wa kucheza. Kwa hiyo wanatakiwa uhakikishe wana match na nyinyi na wanajua kucheza na nyinyi na zile technique za kucheza. Kwa hiyo hapo ndo kuna kuwaga na ugumu. Inafika mpaka muda wa show watu hawajashika. Kwa hiyo inatokea bana, chezeni tu nyimbo moja afu ikiisha inazobaki tutaendelea yenyewe.
Utabaki wenyewe.
Yeah.
Ah, kumbe inatokeaga hizo.
Mara nyingi sana.
Na kama ikitokea wamevuruga hata hiyo moja ambayo wamecheza, zigo la lawama linaenda kwa nani? Kwako au kwa nani?
Huo ni msiba wangu.
Ah, kumbe wanakuharibia kazi eh?
Nitajua mwenyewe nasafirisha au nazika.
Ah, yeah. Mara nyingi huwa unasafirisha au unazika?
Hapo inabidi tusafirishe.
Kwa maana waondoke kabisa. Hiyo noma. Kwa kama mtu anataka kuja kujifunza kwako, namna ambavyo unacheza ngoma za Diamond na nini, mpaka wewe unahisi ameshika kabisa, huyu amequalify kwenda kupanda stage, atumie muda gani?
Yeah. Inategemea, kuna mwingine anakuwa tayari ni dancer anajua ni vitu tu kumuelekeza, tutacheza hivi hapa, tutaacha, tutasimama hapa, hivyo vidogo. Lakini kuna yule ambaye hajui kabisa, ita take time, inabidi awe anahudhuria tu kwenye kambi hata mwezi, miezi miwili, aje kuwa kwenye form kabisa ndio aje kupanda.
Okay. Huyo ndo slow learner.
Ehe.
Okay.
Ili aje kupanda stage.
Hivyo umegundua kwamba tuko Mtwara, Mose?
Najua mimi si
Shangani, unaona? Umepaona? Nini kinakukumbusha? Yaani ukifika Mtwara nini unakikumbuka kuhusiana na Mtwara? Wewe na timu yako ya WCB na Diamond Platnumz tumweke pale. Yaani kwamba ukiambiwa tunaenda let's say Mtwara kwenye show au Wasafi Festival Mtwara, nini kina click kichwani mwako kwenye kumbukumbu ya Mtwara?
Yo. Noma. Nakumbuka miaka mingi kidogo ilipita. Mingi sana, yani nilikuwa nafanya show za promotion na mwanangu mmoja anaitwa Dumi kati ya wale madansa.
Dume utamu.
Ehe. Alafu bwana Simba alikuja kwenye show za CCM Mtwara, tukakutana naye juu kwa juu. Yaani sisi tuna kimeo chetu naye ana shughuli zake.
Mkumuaga.
Tukakutana naye juu kwa juu, ikabidi tuue hicho kimeo cha CCM.
Ikawaje tu?
Tuliua naye kimeo cha CCM.
Hakumind.
Hawezi kumind. Hawezi kumind kwa sababu ilikuwa ile show alikuwa ana perform mwenyewe. Kwa alivyosikia sisi tuko hapa ikawa rahisi kwake pia.
Oh yeah?
Yeah, yeah.
Na hakuna kitu chochote labda show kubuma au nini chochote kiliwahi kutokea kati yenu nyinyi, wewe na timu yako ya WCB?
Na hapana.
Hamjawahi kubumisha show?
Hapana.
So Mtwara wanawakubali sana.
Wanajua, yani wanajua kwamba Simba akidondoka nini kinaendelea.
Oh yeah? Sasa hapa nilikuwa naangalia hii imeandikwaje hii?
Wewe ukiweza kusoma utamsomea mtazamaji.
Mose, ninunulie machungwa uyaone ndugu yangu. Mose nisaidie, hii imeandikwaje? Iyobo. Nilikuwa najua imeandikwa Masha.
Kumbe hiyo ni Iyobo.
Ile ya Masha umeitoa?
Sijaanza kuivaa bado, nikianza kuivaa nitawapostia.
Lakini mimi niliiona bana ya Masha.
Okay, basi itakuwa nimeivua labda joto, si unajua cheni zinakaa back sometimes kwenye joto.
Unazingua sana Moze, unazingua sana. Niambie kitu kimoja. Moze, wewe ni baba mzuri. Kwangu mimi naona hivyo. Ni baba mzuri. Kama leo binti yako Cookie anawekewa TV ya matukio yako yote ambayo umewahi kuyafanya. Unajua wewe ni mtu famous. Kuna matukio ambayo mazuri na mabaya ambayo umewahi kuyafanya. Asa kama leo binti yako anawekewa TV pale, afu anakuambia hii clip inatakiwa tutoe tukio fulani ambalo unalitaka wewe binti yako asilione, ni tukio lipi utalitoa?
Hakuna tukio la kulitoa, anatakiwa tu kujua yule ni baba, alikuwa katika mishe zake na harakati za kuhakikisha yeye anakula na kwenda shule, afu mengine aachane nayo, ashike ya kwake, aendelee mbele.
Una confidence hiyo?
Yeah.
Yeah? Unakipenda nini kwa Cookie? Usiniambie vyote, kuna kitu unakipenda zaidi.
Ni mtoto tu mwenye nidhamu, yani ni mtoto ana adabu, anajua huyu ni mkubwa, anajua hapa sitakiwi kuongea, anajua hichi sitakiwi kushika hapa, natakiwa nitulie. Yani ni mtoto mzuri.
Cookie ni mtoto mzuri. Maua haya tunampelekea nani kwa Cookie kuwa mtoto mzuri?
Kwa baba yake.
Damn, you don't live with her.
Tunaongea kwenye simu vitu vingi, kwa anajua baba nikasema vitu vitu tofauti.
Kuongea na kuishi, bro.
Anaweza kaishi na mtu akawa chizi afu akaongea na simu moja ikamwambia hutakiwi kuamka asubuhi saa 2.
What you trying to say?
Man, kitoto changu kile. Kwa hiyo
Najua. Okay, niambie kitu kimoja unachokipenda kutoka kwa Mama Cookie.
kitu kimoja ninachokipenda kwa Mama Cookie, kwa sababu yeye ni Mama Cookie, ni hicho tu.
Kingine? Mama Cookie is just Mama Cookie, you know.
Hakuna. Just Mama Cookie, nampenda kwa sababu Mama Cookie. Hamna kingine.
Sema Moze, mimi nimemisigi zile picha zile za watu watatu. Wewe miss zile moment.
Nani na nani kwanza? Nani na nani?
Kuna picha zilikuwa zinatesa Instagram kipindi kile. Jordan fulani za njano, sijui nyekundu zile na ma pullover.
Nafikiri huo muda umepita na vitu vimechange sasa hivi. Picha unapiga peke yako, kama umeona kwenye Instagram kuna picha yangu napiga fulani.
I just wish you well kwamba upate mwingine wa kupiga naye.
Vilishapita.
Ah, mwingine sasa yani najaribu ku
Au inakuja dunia nyingine, sio kupiga picha tena.
Okay.
Yes sir.
Moze, mbona unaniua ndugu yangu? Mi kosa langu nini?
Hamna.
Okay, tuko Mtwara. Chochote ambacho unakikumbuka kuhusiana na Mtwara na unataka kukiwekea historia, nataka ushare na watu hapa.
Hakuna kikubwa kwa sababu tumekuja kwenye show. Lengo na dhumuni ni kufanya show ambayo tuliifanya, sasa tunakuja kufanya nyingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, wamachinga tu waje waangalie vitu vipya tumewaletea. Hatujaja siku nyingi, tuna hit song nyingi sana hazijawahi kudondoka Mtwara, tunakuja kuziua pale kati.
Hivi goma gani ambalo utaenjoy zaidi kuperform?
Ngoma karibuni zote, ndio maana sijui nisemeje, tunakuwaga na masaa mengi stejini mpaka watu wanaondokaga wenyewe, sisi tunaendelea kucheza wenyewe.
Mnacheza wenyewe bila mashabiki.
Yeah.
Hivi tasnia ya kucheza imeingiliwa na kitu gani sasa hivi?
Haijaingiliwa, ni kama watu wameigeukia hivi. Sasa hivi watu wanaitazama, madansa wamekuwa wengi, imekuwa ni ajira kubwa sana kwa vijana wengi. Watu waliipotezea, lakini sasa hivi ni kama wameona sisi tupo serious, tumetia nguvu na wao wametugeukia. Kwa hiyo kuna mashavu, watu wanapiga deals kupitia dance. Maisha yanaendelea, ni kitu kizuri sana.
Kiti chako bado unakiona kiko pale?
I am the king.
King of Dancing?
Of course.
Ukitoka wewe anafuata nani?
Still ni mimi. 1 mpaka 10.
Yaani ukitoka 10, 11 anafuata nani?
Hakuna 11, huwaga mwisho 10.
Wewe unakaa mwenyewe.
Sinasikiaga top 10, hamnaga top 11.
Kwa hiyo unakaa mwenyewe zote.
Mpaka nife.
Basi kuna wale wa makomando Chino Kids sijui nini.
I love them, but I am the king.
Umepoa Moze.
Pale.
Oh, asante kwa time yako.
Poa sana.
Tuko Mtwara bana, as I told you, na umesikia stories za Moze bana, anakwambia he's a king. 1 to 10 ni yeye anakaa hapo, lakini anakwambia kuna vingi wameandaliwa wa machinga hapa kwa ajili ya kuenjoy. Who am I to judge? I'm nobody, so just stay there and nitakuja kukuletea kila kitu. Hii ni Rick Media, mimi ni Sarafina Jerry.